Ni kisa kilichojiri katika kijiji cha Kona Mbaya hapa Likuyani. Wilson Mosati ambaye ni utingo mjini Eldoret anadaiwa kuchimba kaburi na kumtia mwanawe wa kiume na kuanza kumfunika akiwa hai baada ya kudaiwa kuharibu rununu. Ni juhudi za majirani na naibu chifu wa Matunda ndizo zilimwokoa kijana huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi ya Kona Mbaya.
Baba alikuja akanipata nimekaa kwa gate. Akaniambia nikuje nifunike hii shimo. Wakati nikianza kufunika na anasukuma ndani, anaanza kunimwagia mchanga. Anasema niliharibu simu yake na mimi sikuharibu simu yake.
Niliweza kupokea habari kuhusu hali ambayo mmoja wa jamii katika kijiji cha Kona alikuwa kama anataka kuzika mtoto wake akiwa hai, na ndiposa nikaona kwamba hicho kitendo akiwa kitendo ambacho kinafurahisha, nikapata nafasi ya kukimbia kule ili kwenda kuona nini ambacho kilikuwa kama kinaendelea.
Na kutokana na mila na desturi za jamii ya Bukusu, ilibidi mgomba wa ndizi kupandwa katika kaburi lililokuwa limechimbwa na mshukiwa ili kuepuka maafa ya aina yoyote kwa familia hii katika siku za usoni.
Mama wenyewe walikosana na yeye ndiye akatoroka akaenda kuoa na watoto wengine. Tukabaki vijana watatu huko. Hao vijana wengine mmoja ako Nairobi, mwingine ako Maili Saba. Mimi peke yangu ndo niko hapa.
Mama mtoto akiwako, baba mtoto akiwako, ama watu wa jamii hiyo wanapokaa, ili mama mzazi aweze kuwa karibu na mtoto huyu, then kazi inaweza kuwa nzuri. Huyu mzee tunaweza kumlaumu na pengine ni stress za kinyumba ambazo anaweza kushutukia anafanya kitendo ambacho pengine kuna msukumo. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba huyu mtoto, watu wa jamii waweze kusonga karibu kusaidia huyu baba, kumsaidia kimawazo, na tena huyu mtoto aweze kusaidiwa kimawazo.
Kisa hiki katika kijiji cha Kona Mbaya hapa Likuyani ni dhihirisho tosha za dhuluma dhidi ya watoto na kina mama, sio tu katika eneo la magharibi bali katika taifa zima la Kenya. Na sasa pana haja ya mafunzo maalum kufanya kwa wazazi kuhusu haki za kina mama na watoto. Zaccheaus Mwasame, NTV, Likuyani, kaunti ya Kakamega.